Kitu cha pili ninachoomba ukielewe kwenye uhalisia wa dhambi. Dhambi ni vazi linalokutambulisha unamilikiwa na nani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 15. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 15. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi. Sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije Bwana Yesu atusaidie. Nataka uelewe kitu kimoja hapa ambacho sio rahisi kukiona kwa macho, kwamba Bwana baada ya kumwadhibu Kaini, kilichofuata alimtia alama, ili alama ile imtambulishe kuwa ni mtenda dhambi, lakini sio tu kwamba imtambulishe, lakini pia imzuie, iwe kama beacon ya kumzuia yeye atakayemwona asimuue. Unaweza kufikiri ni kitu gani hiki? Dhambi ni vazi, vazi ambalo linakutambulisha unamilikiwa na nani. Katikati ya watu watendao mema, akiingia mwenye dhambi anajulikana kwa dhambi yake. Kama ni mtu mzinzi, hata mavazi atakayoyavaa yanamtambulisha kwamba ni mavazi ya kikahaba. Kama ni mtu mwongo, atajulikana hata mtaani na atatambulika kwa uongo wake. Ndiyo maana inaweza ikafika mahali watu wakisema kwa mama fulani, ninaenda kwa mama fulani, akasema hey, yule mama mumbea, unatambulika kwa umbea wako. Kwa hiyo vazi uliolivaa ni vazi la umbea. Bwana tusaidie. Kama ni mtu unayetenda kazi yoyote, namna yoyote ya dhambi unayoifanya inakutambulisha wewe ni nani. Na ndiyo maana katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8, maandiko anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo vazi linakutambulisha wewe ni nani na unamilikiwa na nani. Ukienda chini yake anasema atendaye haki ni wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kile unachokifanya ndicho kinachokutambulisha. Nisikilize, nitoe mfano huu kuhusu utokeaji wa family friend. Mara nyingi family friend huwa zinaanza na baba. Baba anatengeneza urafiki na baba mwingine. Akisha kutengeneza urafiki na baba mwingine, akioa mke, anakaa na mke wake, mke wake anatengeneza urafiki na yule mke wa rafiki wa baba. Watoto wakizaliwa wanamuona yule ndugu na familia yake, wanakuja kwenye familia yao. Wanapofanya hivyo mara kwa mara, na wazazi wa hawa watoto nao wanakwenda kwenye familia ile. Watoto wa familia moja wanakuwa rafiki wa familia nyingine. Wakisha kuwa marafiki, maana yake hiyo ni family friend imetengenezeka hivyo. Vivyo hivyo kwenye mambo ya kiroho, mtu anayeishi maisha ya dhambi, watoto watakaokuwa wakiona maisha ya dhambi anayoyafanya, wao hawatajua kama ni maisha ya dhambi, Wataishi kama ni kweli hiki kitu kinachofanyika ni sawa. Kwa hiyo watajikuta wanaishi maisha hayo kila siku, kila siku, kila siku. Kwa hiyo watajikuta wanayaishi na wao kwa kuwa ni maisha rafiki kutokea kwa baba zao. Ndio maana ilifika mahali Yesu alipokuwa anaongea na yule mwanamke kisimani kwenye Yohana sura ya 4, inafika mahali Yesu anamwambia kwamba kuna wakati mtakuja kuabudu Yerusalemu. Yule mwanamke anamuuliza, unawezaje kutuambia kwamba tutakuja kuabudu Yerusalemu wakati baba zetu waliabudu katika mlima huu? Kwa hiyo kwa sababu ya kwamba baba waliabudu kwenye mlima fulani, ni tamaduni na ni kawaida kwamba lazima kila mtoto aende kwenye mlima ule aabudu. Kwa hiyo walikuwa wanatambulikana kwamba ni waabudu katika mlima ule. Ndiyo maana hata kwenye familia za leo inapofika mahali wazazi wanaabudu kwenye kanisa fulani, watoto wataendelea kwenda kwenye kanisa lile wakisema hapa ndipo baba zetu walipokuwa wakiabudu. Kwa hiyo kama ni dhambi, mtoto ataanza kuitenda dhambi kwa sababu ameona baba anaifanya. Kwa hiyo kunatengenezeka urafiki kati ya dhambi ile na mtoto. Kwa hiyo inabaki kuwatambulisha kwamba kumbe hii familia inamilikiwa na miungu fulani, inamilikiwa kwenye madhabahu fulani, kwa sababu ya dhambi ile, kwamba ndiyo inayowatambulisha. Je, unapenda uendelee kutambulishwa na dhambi? Mimi kwangu ni kushauri usitambulishwe na dhambi. Tambulika kwamba wewe ni wanani. Mtu mwingine anaweza kusema unaongea kitu gani? Umeshawahi kufikiri mtu anapita barabarani kwa nguo alizovaa anatambulikana kwamba huyu ni kichaa? Anapopita mtu amevaa vizuri, amepiga suti, amepiga tai vizuri, wanasema huyu ni mchungaji. Kwa nini? Kile anachokifanya mtu ndicho kinachomtambulisha. Dhambi ile unayoifanya ndiyo inayokutambulisha wewe ni nani na unamilikiwa na nani. Kwa hiyo imekuwa ni vazi lako. Dhambi ni vazi. Nimekuja nikwambie hauhitaji tena kuendelea kukaa kwenye vazi hilo uliokaa muda mrefu. Umekaa inatosha. Unahitaji sasa kutoka hapo ili kwamba uende kwenye vazi jipya ambalo lina heshima.